Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachia huru mbunge wa viti maalum Chadema Halima Mdee baada ya kumkuta hana hatia katika kesi ya kutoa lugha chafu dhidi ya Rais John Magufuli iliyokuwa ikimkabili mahakamani hapo. Hukumu hiyo imetolewa leo Alhamisi Februari 25 mwaka 2021 na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Thomas Simba. Akisoma hukumu hiyo, Hakimu Simba amesema upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha mashtaka yake. Baada ya kupitia ushahidi, nimejitosheleza, upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha mashtaka hayo, hivyo mshtakiwa ameachiwa huru, amesema Hakimu Simba. Mdee alidaiwa kutenda kosa hilo Julai 3 mwaka 2017 akiwa mbunge wa Kawe kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa mara ya kwanza Mdee alipandishwa kizimbani katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Julai 10 mwaka 2017. Mdee alidaiwa kutenda kosa hilo wakati akiwa katika mkutano wake na waandishi wa habari katika makao makuu ya Chadema Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo anadaiwa kutoa lugha chafu dhidi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mimi naitwa Grace Kuni. Habari hii imeandaliwa na Dennis Mtima, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Instagram na Facebook ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Nikutakie wakati mwema.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here.